Mapya yameendelea kuibuka kwenye sakata linaloendelea Usafini WCB, kwa maana kwamba Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Digital, lakini na watangazaji wake pamoja na Zuchu. Jana Zuchu aliweza kuandika kwamba ni kama Wasafi Media kupitia kipindi cha Mashamsham kina mfuatilia sana mambo yake na kinaendelea kumfanya endelee kuwa chini, kwa maana kwamba kiakili, kimziki, lakini pia hadi kimwili, kitu ambacho kinasemekana kuwa ni kipindi ambacho kinamzungumzia yeye mabaya kuliko mazuri ambayo anayafanya kwenye kipindi cha Mashamsham. Na mtu ambaye alionekana kuwa ni mtu ambaye anamsema sana ni pamoja na mtangazaji Juma Lokole. Mambo mengi sana yameendelea kupita hapo katikati, lakini pia alisikika Ricardo Momo ambaye ni familia ya WCB, kwa maana kwamba ni familia ya Wasafi, akatoa hitimisho la msimamo wa ndoa ya Diamond, lakini kumekuwa na vitu vingi sana hapo katikati, lakini pia Zuchu akamtaka Diamond aweze kuhakikisha kwamba anawaambia wafanyakazi wake waache kumfuatilia. Lakini leo kumekuwa na vitu vingi vingine vipi ambavyo vinaendelea pale Usafini. Cha kwanza ni Zuchu kuweza kumwani follow Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba Diamond ni mtu ambaye tayari ameshamwani follow kwenye Instagram page yake. Sasa swali la kujiuliza ni je, kweli Zuchu amefikia hatua hiyo ya kuchukia kuweza kumwani follow mtu mzima Diamond Platnumz kwenye Instagram yake? Maana kama tunavyojua kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, lakini achilia hivyo ni watu ambao wanafanya kazi katika lebo moja ya WCB. Sasa imefikia hatua ya Zuchu kuweza kumwani follow Diamond. Sasa sijui itakuwaje huko mbele, ni kwamba wataendelea kufanya kazi pamoja au wataendelea kuwa wapenzi pamoja? Maana yake kama umefikia stage ya kuweza kumwani follow mtu, maana yake hakuna haja pia hata kuendelea kuwa wapenzi, hakuna haja ya kuendelea kufanya kazi pamoja. Lakini achilie hivyo, pia ukiingia kwenye Instagram yake Zuchu ameweza kufuta utambulisho kwamba yeye ni mfanyakazi au ni mtu ambaye amesaini kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana mpaka amefikia hatua hiyo ya kuweza kufuta utambulisho wa kwamba yeye ameweza kusainiwa kwenye lebo ya WCB Wasafi Media. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Zuchu ameweza kuondoka WCB au nini kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na WCB na Wasafi Media kwa ujumla? Maana yake kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea hapa katikati, Zuchu, Wasafi Media, lakini pia Diamond Platnumz. Lakini ameonekana pia Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz akaandika tatizo lako shape huna kwenye moja ya comment ambayo aliweza comment kwenye ile post ambayo aliyoposti bidada Zuchu, na Zuchu akaweza kureply hiyo comment kwamba kaka yako ndo ananipendea hicho hicho. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana, familia ya Diamond, wafanyakazi wa Diamond kupitia Wasafi Media, lakini pia bidada Zuchu pia naye juu ya kile ambacho anachoendelea kukifanya. Na Mashamsham, moja ya kipindi ambacho kinachozungumzwa kwamba kinaendelea kumdhoofisha, kumzungumzia mabaya Zuchu juu ya kile ambacho anakifanya kwenye muziki, lakini mahusiano yake kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Swali la kujiuliza ni je, Zuchu ameweza kuondoka Wasafi? Lakini kingine, je, Zuchu ameweza kuachana na Diamond Platnumz baada ya kuweza kufuta utambulisho kwenye Instagram yake, lakini pia baada ya kumwunfollow mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini jana hiyo hiyo pia iliweza kuibuka taarifa kwamba Juma Lokole leo ndio kipindi chake cha mwisho cha Mashamsham. Baada ya hapo ataondoka pale Usafini, kwa maana kwamba Wasafi Media na kwenda kufanya shughuli zingine na maisha mengine sehemu tofauti na Wasafi. Na yeye anasema kwamba anahisi ndo moja ya kitu au mtu ambaye amesababisha yote kuendelea na Mashamsham. Kama tunavyojua kwamba miongoni mwa watu ambao wanafanya kipindi cha Mashamsham ni pamoja na Juma Lokole. Na Juma Lokole ameweza kuandika kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wataacha kazi leo pale Wasafi FM na ataondoka kwa sababu ya hichi ambacho kinachoendelea. Sasa mtazamaji wa Marjo TV, tuambie unalionaje hili sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Wasafi Media, Zuchu pamoja na ndugu wa Diamond Platnumz? Maanake kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapo katikati. Sasa nikipita na comments baada ya Zuchu kuweza kuposti hayo mambo yote, baada ya kuweza kuposti kwamba Wasafi Media kupitia kipindi cha Mashamsham ndio kitu ambacho kinamdhoofisha kimwili na kiakili. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti, wengi wameweza kumuunga mkono, lakini wengi hawajamuunga mkono. Mfano kwenye baadhi ya comments inasema kama ifuatavyo: na kuunga mkono Zuchu, Mashamsham imekuwa ni kama vile genge la umbea. Mwingine anasema kwamba hamna kipindi pale Mashamsham, kazi ni umbea tu kila siku. Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu nao umezidi, au ndo kiki za wasanii. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo nyimbo mpya mnaiachia lini? Mwingine anazungumza kwamba Diamond Platnumz, mbona kama kitoto kinakusumbua sana. Huyu mwingine ameposti na comment kwamba mbona kama Zuchu unatutesa, yani kila siku unaibuka na lipya, wewe si ndio ulikuwa Wasafi kwenda kuomba wafanyakazi wake wamwombe Diamond aweze kukuoa. Leo nini ambacho kimekukuta? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu baada ya kuwa na hizo posti nyingi, lakini pia baada ya haya yote kuweza kuendelea ya Zuchu kuweza kuachana na Diamond, lakini pia Zuchu kuweza kuona ni kama kipindi cha Mashamsham kinamkera na kumtesa zaidi. Hivi ni kweli kwamba Zuchu anaweza kamove Wasafi WCB kwa hichi ambacho kinachoendelea? Lakini pia hivi ni kweli Zuchu anaweza kuachana na Diamond kwa hichi tu ambacho kinachoendelea? Mbona watu wengi sana ambao walikuwa wana date na Diamond wamesemwa sana kupitia Mashamsham. Mfano mtu kama vile Tanasha Donna walishasemwa sana pale Mashamsham. Achilia huyo, mtu kama vile Hamisa Mobetto wanasemwa sana pale kwenye Mashamsham, lakini bado waliendelea kuishi na Diamond. Achilia huyo, mtu kama vile Zari the Boss Lady naye pia ni miongoni mwa watu ambao walisemwa sana kwenye kipindi cha Mashamsham, lakini waliendelea kuwepo. Kwa nini Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ni wa hasira sana, hasira za karibu, ni mtu ambaye anakuwa hawezi kuvumilia magumu ambayo anakuwa anayapitia kwenye mahusiano, lakini pia kazi zake ambazo anakuwa anazifanya. Unajua mwanadamu pia kwenye kila ambacho anachokifanya kuna wakati utapitia mzuri, kuna wakati pia utapitia wakati mbaya. Yote hayo ni kukabiliana na kile ambacho unachopitia kikazi, kwenye mahusiano, kwenye chochote kile ambacho unakuwa unakifanya. Kuna wakati ambao utakuwa ni mzuri, lakini pia kuna wakati ambao utakuwa ni mbaya. Kwa bidada Zuchu anaona ni kama vile yeye anateswa sana kiakili, lakini pia anadhoofishwa sana kimwili na Mashamsham. Wanamsema vibaya, wanasema vibaya kazi zake, wanasema vibaya mahusiano yake yeye na Diamond, lakini pia anaona ni kama familia ya Diamond inamtenga na kama hawampi support, hawampendi, kitu ambacho anaona ni kama haelewi juu ya kile ambacho hatima mahusiano yake yeye na Diamond itakuwaje huko mbeleni. Maanake imeonekana ni mtu ambaye ni kama anaforce sana kuwa kwenye mahusiano na Diamond, ni kama mtu ambaye anaforce sana kuwa kwenye uhusiano na timu nzima ya WCB Wasafi. Na hata ukiangalia kwenye maandishi yake yote ambayo anaandika Instagram, ni kama anajiondoa na kusema kwamba yeye haforce uhusiano. Yeye ni mtu ambaye tayari kabla ya kuja kwenye game ya muziki mama yake alikuwa tayari ni superstar Khadija Omar Kopa. Kwa hiyo yeye haikusumbua sana yeye kuweza kuwa superstar kwa sababu ya uwepo mama yake kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kama akiachana na mtu mzima Diamond Platnumz haitakuwa ngumu kwake kuweza kufanya vizuri katika game, lakini pia hata kama akiondoka WCB Wasafi haitakuwa ngumu kwake kuweza kufanya vizuri katika game ya muziki. Kama ni follow Diamond, lakini pia ameweza kufuta utambulisho kwamba yeye ni msanii ambaye yupo undersigned WCB Wasafi. Hii imekaaje kibiashara? Hii imekaaje katika soko lake la muziki? Lakini pia hii imekaaje katika ile tunasema kwamba maendeleo ya muziki hapa Tanzania kupitia record label ya WCB, ambapo Zuchu ameweza kufuta utambulisho, lakini pia Zuchu ameweza kumwunfollow bosi wake na ameweza kumwunfollow pia bosi wake huyo Diamond ambaye ni mpenzi wake pia kwa namna moja ama nyingine. Drop comment yako hapo chini tuambie unaionaje mahusiano haya ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia unaonaje uhusiano kati ya Zuchu pamoja na Wasafi Media, lakini unaonaje haya matukio ambayo anayafanya Zuchu kuweza kumwunfollow Diamond, lakini kufuta pia utambulisho wake katika Instagram yake kwamba yeye ni msanii ambaye yupo Wasafi, WCB Wasafi kwa ujumla kama record label. Andika comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare ili wengine pia wanapata taarifa zetu kupitia Marjo TV.